Yanatesa, yanauma, yanachoma mapenzi. Mbona nimemwamini nikampa samani, kumbe moyoni mwake hana imani. Mali humpa ukita, amejawa na tamaa,
Vipi?
Safi. Kila kitu chakataa.
Eh, fresh, tunaweza kwenda.
Hapo.
ukweli kaweka mbali, usaliti bila kujali, ushirikina mauaji na utapeli ndo balaa. Karo, Karogwa, Karo, Karogwa.
Karibu sana.
Asante.
Kiukweli sikutegemea kama unaweza ukaja kwa wakati, kwa maana nilikuwa na wasiwasi sana.
Amna bwana, mimi nipo kwa ajili yako tu.
Okay, sawa. Nikuagizie kinywaji gani kwanza?
Kuhusu kinywaji utakachokipenda wewe, kwangu mimi ni sawa, nitakitumia tu.
Napokupendea yako tu, una baya kwangu. Mhudumu Cham, kiukweli najuta sana kwa yale makosa yote niliyokutendea hapo nyuma. Nafsi yangu, moyo wangu kweli unaumia kiukweli. Yaani usiku na mchana nikikaa, nikifikiria kwa yale yote niliyokukosea, ninaumia katika moyo wangu sana. Kwa hiyo hapa nimekaa nimefikiri, nimekuita hapa kwa jambo moja tu au mawili ndani yake. Jambo la kwanza, nahitaji msamaha wa moyo kutoka ndani ya nafsi yako, na pia jambo la pili, katika moyo wangu sasa hivi nimeshakubaliana kabisa, nahitaji uwe mume wako wa ndoa. Yaani kwa kifupi Cham, kwanza sasa hivi nahitaji niwe mume wako wa ndoa. Yaani nahitaji nikuoe kabisa. Kikubwa nahitaji tu majibu yako kutoka ndani ya moyo wako. Kama umekubaliana na hilo jambo, basi mimi nikakae na dada yako ili mradi tuipate kulidiscuss ile swala kwa ukubwa. Ili mradi sasa hivi nije niishi na wewe kama mke na mume tu. Na yale yote yaliyotokea nyuma, mimi naomba tu tuyafresh katika moyo wetu. Nahitaji tuingie katika mapenzi mapya sana Cham. Kwa hiyo nakuomba tu kwa hilo.
Mo, kama kweli una nia kabisa ya kunioa, msiwezi kukataa, kwa sababu hata mimi pia nakupenda na nina nia kweli na wewe. Kwa hiyo kama kweli wewe tu njoo nyumbani pale ongea na dadangu, mimi nafikiri hawezi kukataa.
Kwanza niseme asante kwa kuona wazo wangu kama ni zuri sana kwako. Na najisikia faraja kama umeamua kunikubalia kutoka ndani ya nafsi yako na moyo wako pia. Mimi kiukweli nafsi yangu sasa hivi nishaifungua kabisa Cham. Yaani ninakupenda sana na hata sijui ni kwa nini sasa hivi nimeamua kukupenda kiasi hichi. Yaani sometimes nalala usiku naumia sana hadi nakulia katika moyo wangu na machozi yananitoka Cham, laiti kama ungekuwa ungenicheka kama mtoto navulia juu yako. Yaani naumia sana kwa yale nilokufanyia hapo nyuma. Nashukuru sana kwa hilo tu. Kama umenikubalia, hakika hata mimi nitakupenda sana na hakika utakuja kujutia katika maisha yako.
Sawa.
Nimeamini hakika unanipenda sana kwa dhati. Acha na mimi niufungue upendo wangu sana kwa dhati. Alafu baby, kuna kitu nahitaji nikuombe.
Ni kitu gani tena hicho baby?
Ni cha kawaida tu, lakini unaweza kukifanya kwa sababu naamini unanipenda sana.
Ah, niambie, labda mimi nitakusaidia.
Wow, nafurahi sana kwa maana sijawahi kupata mwanamke mrembo kama wewe mwenye mapenzi ya dhati juu yangu. Mimi kiukweli nahitaji simu ya dada yako. Na nikiipata simu ya dada yako, kuna mambo muhimu sana kwenye simu ya dada yako. Kwa hiyo nikifanikiwa kuipata tu, basi kuna vitu vangu vitanisaidia pia. Si unaweza kunisaidia kwa hilo mpenzi wangu?
Mo,
Yanatesa, yanauma,
Sina muda wa kupoteza Mungu. Na hautakiwi kufanya chochote zaidi ya nitakachokuambia. La sivyo na kulipua ubongo wako hapa hapa. Nafikiri unanijua vizuri. Ongoza njia. Ongoza njia.
yanatesa, yanauma, yanachoma mapenzi. Mbona nimemwamini nikampa thamani, kumbe moyoni mwake hana imani. Mali humpa
Habari yako?
Salama.
Bila shaka wewe ndio Happy.
Ndo mimi.
Naitwa Inspector Ramshi. Natokea Central Posta. Nilikuwa nakuhitaji kwa sababu ya mazungumzo.
Hayo mazungumzo yanahusu nini?
Usijali, mimi nafikiri tukifika kituo cha polisi utafahamu yanahusiana na nini.
ushirikina, mauaji,
Okay.
yanatesa, yanauma, yanachoma mapenzi. Mbona nimemwamini nikampa thamani, kumbe moyoni mwake hana imani. Mali humpa ukichaa, amejawa na tamaa, hana utu kabisa, hana huruma. Ukweli kaweka mbali, usaliti bila kujali, ushirikina, mauaji na
Sasa dadangu, mi naomba tu ishie hapa kwa sababu tayari nyumbani ni pale. Asante sana kwa yote ulionifanyia dadangu, maana yani siamini kama hii mimba imetoka kweli, na nahofia yani huyo shemeji yako laiti angejua kama na mimba, hey, mngenizika.
Usijali mdogo wangu, nisipokusaidia unadhani nitamsaidia nani? Na ukizingatia sisi tupo wawili tu na hali ya mama unaijua. Kwa hiyo tunakutegemea wewe mdogo wangu, ni jukumu langu mimi kukusaidia. Na kwa dunia sasa hivi kumpata mwanaume kama wako sio kitu kirahisi kabisa mdogo wangu.
Usijali dadangu, mwanzo nilidanganyika, lakini sasa hivi nitampenda shemeji yako hey, mpaka yeye mwenyewe atashangaa. Ila bado nazidi kukushukuru sana kwa sababu yani sitaki kuamini.
Kuwa makini sana mdogo wangu, nakupenda sana.
Nakupenda pia dadangu, na shukrani sana kuwa na dada bora kama wewe.
Haya, kwa heri.
Haya dadangu, ufike salama.
Haya, poa.
yanatesa, yanauma, yanachoma mapenzi. Mbona nimemwamini nikampa thamani, kumbe Moyoni mwake hana imani, mali humpa ukicha, amejawa na tamaa, hana utu kabisa, hana huruma. Ukweli kaweka mbali, usaliti bila kujali, ushirikina mauaji
Dafeti, vipi tena ile begi? Kuna tatizo?
Unachokishangaa hapo kitu gani? Dada yako ana wiki sasa tangu aende jela. Na wewe chukua hilo begi lako urudi kwenu kijijini. Sijui unanielewa? Yaani hapa sasa hivi sitaki tena kukaa na mtu humu ndani kwangu. Yaani ninataka ni relax peke yangu, sitaki makelele, sitaki nini. Kilichobaki wewe kuondoka urudi kijijini.
Dafeti, mkurudi kijijini? Kusema kweli mimi siwezi. Ni bora hata nibaki hapa na wewe. Nitauza hata miogo.
Yaani wewe uuze miogo na mimi. Tangu lini? Halafu kujisnapu saa ngapi? Nishakwambia sihitaji mtu yoyote humu ndani kwangu. Yaani sitaki makelele yale ya mwanzo yale yajirudie tena. Sasa hivi na amani ya moyo tangia dadako ameondoka. Sijui unanielewa? Rudi kijijini kwenu. Hapa sio kwenu. Ulikuja hapa Dar es Salaam, umekuja umevamia jiji la watu. Yaani ukaja ukafanya mambo vurugu vurugu. Sasa maisha yamekushinda, rudi.
Dafeti, naomba unistiri tu mimi nikae hapa. Siwezi kwenda kijijini mimi.
Yaani unakataa kwenu. Hata Bestnaso tu alirudi kwao kijijini. Akaenda kuchoma mkaa. Wewe kinachokushinda kurudi kwenu kijijini kitu gani? Nenda ukalime. Hapa kwenu, hapa kuna mashamba kwamba utalima, hamna chochote kile utachokalia hapa. Hapa ni mjini mama, kuna maisha magumu. Nenda nyumbani ukalime, utafute chakula, upate kula. Maana hapa hakuna utakachokalia hapa sasa hivi. Naomba tu uondoke.
yanachoma mapenzi,
Bwana unanisikia? Yaani nikiingia ndani nisikukute. Unaniangalia nini? Kusanya vitu vyako uondoke. Yaani mimi mtu namwambia muda wote, ondoka nenda. Yaani ondoka na, yaani ondoka na usirudi tena hapa. Na mimi ni msichana hivyo nahitaji uhuru wangu. Yaani mimi nikae na kuangalia kila siku wakati unaninyima uhuru hata mtu aingie humo ndani. Kwani mimi nimezeeka bwana, usinichanganye. Yaani hakuna, yaani sihitaji mtu yoyote. Kwanza nashukuru alivyoondoka dadako alivyoenda jela. Yaani nyie na mna mauzi kweli.
yanatesa, yanauma, yanachoma mapenzi. Mbona nimemwamini nikampa thamani, kumbe moyoni mwake hana imani. Mali humpa ukicha.
Salongo, mimi nimekuita hapa kwa jambo moja tu ndugu yangu. Hakuna kitu kingine chochote naweza nikaongea nawe zaidi ya kuja kukuomba tu msamaha. Hakika nimekukosea vitu vingi sana katika hii dunia. Hakika nimekutendea uovu mwingi sana katika hii dunia ndugu yangu, limradi tu niharibu future yako ya maisha. Hakuna kitu kingine Salongo na kuomba zaidi ya kukuomba tu msamaha ndugu yangu. Naomba nisamehe kwa yale yote niliyokutendea hapo awali. Kiukweli ni marafiki ambao sijakuona katika marafiki katika hii dunia. Nilijaribu kuwatendea maovu sana kwa mke wako, lakini ukanisamehe kwa moyo mmoja na yote ukaendelea tu. Sikujaribu kusimama zaidi ya hapo Salongo, niliendelea tena kukufanyia ubaya zaidi na zaidi. Alikazaka nilihitaji kuvuruga mapenzi yako kwa sababu tu tamaa zangu tu za kimwili ndio nilihitajika kufanya kile kitu. Ila ndugu yangu, naomba nisamehe sana. Naomba nisamehe mno. Samehe kaka.
Usijali Mo, mimi tayari nimeshakusamehe muda sana, na wala sijawahi kuwa na kinyongo na wewe hata siku moja. Na naamini kwa kitu ambacho alichokufanyia Happy, Tayari kwako ni funzo moja kubwa sana, kwa sababu mwanaume siku zote anatakiwa awe na familia, awe na watoto, lakini wewe sasa hivi hapo ulipo hautoweza tena kuwa na watoto, hautoweza tena kuwa na familia, hautoweza tena kuitwa baba bora kwenye maisha yako. Pole sana ndugu yangu, lakini lichukulie hili kama funzo kwa yale yote ambayo wewe umeyafanya, na kuanzia sasa unatakiwa ubadilike kabisa. Badilisha kabisa mfumo wa maisha yako.
Hakika naumia sana ndugu yangu, naumia mno katika moyo wangu Salungi. Epi amenitendea ubaya mkubwa mno. Epi amenifanya sasa hivi mimi nisionekane mwanaume. Niwe tu ni jina la mwanaume lakini sio mwanaume sahihi Salungi. Ameniharibia kisasi. Amenitendea ubaya mkubwa sana. Kiukweli naumia. Naumia kaka.
Pole sana ndugu yangu, pole sana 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 sana, zaidi ya sana. Najua ni jinsi gani unavyojisikia, najua ni maumivu gani ambayo unayapitia kwa sasa ukiangalia kabisa ramani ya dunia jinsi ilivyo na wewe unavyokwenda kuishi, unaona kabisa kwamba ni vitu viwili tofauti. Lakini kuwa jasiri, kuwa karibu sana na Mwenyezi Mungu, mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Na kama utakuwa na tatizo lolote lile ama una shida yoyote ile, basi usisite kuja kuniambia, mimi nitakusaidia kwa moyo wangu wote.
Sawa ndugu yangu. Hakika ni rafiki mwema sana kwangu. Na hakika sijapitia rafiki mwingine yoyote katika dunia zaidi ya wewe. Ila naomba nikuombe kitu kimoja tu. Nakuomba kwanza sasa hivi umpende sana kwa dhati Pinki. Nakuomba umjali, umthamini na umpe kila kitu anachokihitaji katika dunia. Kwa sababu nimeamini yule mwanamke anakupenda sana kwa dhati. Na yule mwanamke naamini hata mwenyewe unampenda sana kwa dhati. Kwa hiyo ninaamini Salungi ukafanya haya yote, hata mimi huku nilipo nitayafurahia mapenzi yenu. Nimeamua kuyaacha yale yote na nimeamua kuacha kila kitu Salungi. Alikadhalika nishaongea na Pinki. Yote Salungi. Basi ufanikishe kwa moyo wako mmoja. Mungu ajalie na abariki katika maisha yenu. Na mtapoenda kufunga ndoa, basi iwe ndoa yenye baraka Salungi.
Usijali kuhusu hilo, kila kitu kitakuwa sawa. Nitafanya kila kitu ambacho wewe umeniambia. Nampenda Pinki kwa hali na mali, na naamini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu insha Allah kila kitu kitakuwa sawa. Nikutakie tu kila la heri kwenye maisha yako.
Okay, sawa. Naomba nikutakie siku njema.
Asante na kwako pia.
Yanatesa, yanauma, yanachoma mapenzi. Mbona nimemwamini nikampa thamani, kumbe moyoni mwake hana imani.
Wewe vipi, mbona na mabegi tena imekwaje?
Kijungu, naomba unisamehe kwa yote ambayo nilikufanyia. Naomba turudiane tena. Mimi nakubaliana na hali yote ambayo ulikuwa nayo. Tule tusile, kwangu mimi ni sawa tu. Please Kijungu, naomba unisamehe.
Da. Ukiangalia unatia huruma. Yaani mbegi mkubwa nini? Kwambie kitu. Hivi umewabebea nini ndugu zako huko uendako? Maana naona mbegi mkubwa nini? Sema ni Cham. Mimi huna ulichonikosea. Kwa hiyo sioni hata haja ya kuniomba msamaha.
Wewe ulisema unabaki na maisha yako na mimi nakuwa na maisha yangu, basi.
Kijungu, siwezi kwenda kijijini mimi. Kijungu, naomba unisamehe. Naomba tuishi wote. Nani hata huruma basi. Nitaenda wapi? Kijungu, mimi nikaenda kijijini kule, nitaenda kufanya nini mimi? Naomba tu tuishi wote, tujenge maisha yote Kijungu, tuimarishe familia yetu. Please Kijungu, naomba usinifanyie hivyo.
Hivi wakati ulikuwa unanifanyia yale mambo uliokuwa unanifanyia, ulikuwa unajua kwamba mimi unaniacha katika hali gani? Au ulikuwa unafanya unajua kwamba mimi sina moyo wa nyama, nina moyo wa chuma, au si? Sikiliza, siku zote mbegu unayoipanda ndio huwa inachipua na matunda yanatoka yale ya mbegu uliyoipanda. Kwa hiyo hiyo ndio mbegu uliyopanda. Kwa hiyo matokeo yake ndio haya. Nenda kijijini ukalime, ndio utajifunza maisha vizuri. Sawa? Hakuna kingine nitakachokuambia zaidi ya kukuambia kwamba nakutakia kila la heri. Na taarifa ambazo mimi nataka nikupe tu ni kwamba sasa hivi mimi nisharudiana na mke wangu, tushapanga vitu vingi sana. Wewe nimekusahau, na wewe inabidi usahau kwamba kuna siku labda ushaikuwa na mahusiano na Kijungu. Hiyo toa kwenye akili yako, kwa sababu utapata shida tu bure. Nakutakia kila la heri mami. Bye.
Kijungu, naomba usiniache. Mungu, mbona mimi nimekosea nini lakini?
Ushirikina mauaji na utapeli ndo balaa. Karogwa, karo, karogwa mama, karo, karogwa, karo, karogwa mama.
Mary,
Hakika katika dunia hakuna mwanamke niliyomkosea kama wewe. Hakika nimefanya vitu viovu sana ndani ya maisha yako Mary. Nimekosea pakubwa sana Mary. Na hakuna kitu kingine nilichokuita hapa zaidi ya kuja kukuomba tu msamaha. Nahitaji msamaha wako ili mradi na mimi niwe uhuru katika hii dunia. Nahitaji hata maneno yako ya kuniambia kama umenisamehe ili mradi na mimi nipate kuwa uhuru tu Mary. Naumia sana. Naumia sana, sijui kwa nini nimekosea kiasi kile. Naomba nisamehe sana Mary. Naomba nisamehe, hakuna kitu kingine zaidi ya kuomba msamaha.
Mo, mimi nakuelewa sana, ingawa nilijaribu sana kupambania mapenzi yangu. Nilijitahidi kadri ya uwezo wangu, kwa maana hakuna mwanaume mwingine aliyekuwa anampenda zaidi yako. Ila inapoonekana bahati haikuwa kwangu. Sina budi kukubaliana na hatima. Mimi nimekusamehe, sina kinyongo kabisa na wewe, sina tatizo lolote na wewe. Nimekusamehe duniani mpaka.
Nashukuru mno Mary. Hakika ni mwanamke wa tofauti kuliko wanawake wote hapa duniani. Sijawahi kukutana na sample design yako Mary. Hakika una mwaki peke yako. Nashukuru sana kwa kunisamehe Mary. Naomba nikuombe kitu kimoja tu.
Namwomba Mungu sana Mary. Namwomba Mungu mchana na usiku huja kupata mwanaume alikuwa sahihi sana katika maisha yako, ili maji aje kutimiza zile vitu vyote ambavyo uko unavihitaji kutoka kwangu uko unavikosa Mary. Akupatie faraja, akupatie mafanikio ambayo utahitaji katika maisha yako, akupatie kila kitu ambacho kinastahili kupewa kama mwanamke. Hakika naomba Mungu akusaidie kwa hilo tu, akufanikie na ufanikiwe Mary. Ila mimi naomba tu msamaha kwa dhati kikweli katika moyo wako.
Mimi nikutakia maisha mema uko uendako, na Mwenyezi Mungu akutangulie katika kila jambo. Na nakuahidi kuwa pamoja na kwamba uko mbali na mimi, nitazidi kukuombea ili ukaishi maisha ambayo yasiyo yenye majuto baadaye. Nimekusamehe Mo.
Nashukuru kwa yote Mary, nashukuru sana kwa yote, ila naomba nikwambie tu kitu kingine ambacho kikweli kwa ni ngumu sana kumwambia mtu yoyote, lakini napaswa kukujua kwa sababu ulikuwa mtu wa karibu sana kwangu. Mimi sasa hivi sio kitu chochote Mary. Mimi sasa hivi sio ni mwanaume. Nimekuwa tu jina la mwanaume, lakini sio mwanaume kamili. Nimefanya kitu kibaya sana katika maisha yangu Mary. Hakika najutia kwa nini niliyafanya yale yote na kukuacha wewe ulikuwa unanipenda kwa dhati. Hakika najutia sana Mary, kwa nini niliteseka kama hivi. Najuta sana mimi.
Yanatesa, yanauma, yanachoma mapenzi. Mbona nimemwamini nikampa thamani, kumbe moyoni mwake hana imani.
Mungu akubariki sana, na Mungu akuepushe kwa yote mabaya, na Mungu akuletee mwanaume aliyekuwa sahihi katika maisha yako. Naomba nikutakie maisha mema.
Yanatesa, yanauma, yanachoma mapenzi. Mbona nimemwamini nikampa thamani, kumbe moyoni mwake hana imani. Mali humpa ukicha, amejawa na tamaa, hana utu kabisa, hana huruma. Ukweli kaweka mbali, usaliti bila kujali.
Yaani kiukweli mke wangu, kila nikikaa nikikumbuka vitu ambavyo tulivyopitia waga nafurahi sana. Hadi tumefikia leo tumefunga ndoa, kiukweli tumekuwa mke na mume. Ni kitu kimoja cha furaha sana. Kwa sababu nikikumbuka zile changamoto tulizopitia mwanzo, kejeli, sijui kuteswa, mara anakuambia na mimba yangu, yani mambo yalikuwa ni mengi. Yaani kiasi cha kwamba ilifika wakati kabisa nilikuwa naona kabisa niko kata tamaa.
Kiukweli mume wangu mimi mwenyewe hapo nyuma nahisi nilichanganyikiwa kwanza. Kwanza nilikuwa nishaanza kupotea kabisa. Lakini baadaye nikajirudi.
Mimi nilikuwa kana kukusikiliza tu, nilikuwa nataka uende kuolewe na yule mshenzi mshenzi Mo yule. Ungejuta maisha yako yote.
Mambo ya Mosi yameshaisha. Mbona kila siku narudia kitu kile kile jamani? Ah.
Ah, usinune bwana, hata ukinuna hata upendezi. Furahi bwana, usiwe hivyo bwana, usinune. Alafu unajua sasa hivi ni wakati wa kutengeneza familia bora. Tutengeneze familia bora, tupendane, upendo uzidi ili tutengeneze maisha yetu ya baadaye.
Sawa.
Umefurahi? Kweli? Mimi nakuomba pia uwe mwanamke msikivu.
Karogwa, Karo, Karogwa mama. Ushirikina mauaji na utapeli ndo balaa. Karo, Karogwa, Karo, Karogwa mama, Karo, Karogwa, Karo, Karogwa mama. Karo, Karogwa, Karo, Karogwa mama.